Sababu kina virutubisho vyote kama protini, vitamini na carbohydrate. Pia azolla faida yake moja pia inapunguza gharama katika chakula cha mifugo 50% na sio ngumu katika uandaaji wake.
Kwa watu ambao hawakufahamu kwa majina, unaitwa nani? Jitambulishe maybe.
Kwa majina naitwa Joseph James, ni mkulima wa azolla na nisaidia kwenye malisho ya mifugo.
So kwa mtu ambaye hafahamu azolla, azolla ni nini?
Azolla ni chakula cha mifugo ambacho kimecontain virutubisho mbalimbali. Kuna protini, kuna vitamini, kuna calcium ambazo ni ndio vitamini hivyo hivyo. Yaani kuna vitu vingi vingi katika azolla ambazo zinasaidia katika ukuaji wa kuku kwa haraka.
Okay, ni zipi sasa faida za kutumia azolla? Kwa sababu kuna vyakula vingine vipo. Kwa nini mtu mshawishi kwamba aanze kufuga au aanze kutumia azolla katika shughuli zake za ufugaji?
Okay. Mtu anayefuga namshauri aweze kutumia azolla kwa sababu azolla inapunguza gharama katika chakula cha kuku. Yaani malisho ya kuku ni gharama sana, na sio kuku tu, mifugo yote ni gharama. Kwa azolla zenyewe zinapunguza gharama za chakula. Na ni kwa nini azolla? Kwa sababu azolla zimecontain hivyo virutubisho ambavyo hata kuku ukimpa, yani vitakuwa vinaendana na vile vyakula ambavyo mtu ananunua dukani. Tofauti na ukamchukua pumba tu, ukachukua pumba ukampa kuku pumba tu. Tofauti na ukimpa azolla. Azolla kuna virutubisho vingi, kwa kuku atakuwa vizuri kwa ajili ya azolla.
Okay. So toka umeanza kufuga ulikuwa unatumia azolla ama azolla ulitumia baada ya ushaanza ufugaji?
Hapana, azolla nimeweza kuitumia hapa katikati hapa, maana mwanzo nilivyoanza sikuwa najua kama kuna azolla. Kwa hiyo yani azolla nimeweza kutumia hapa kipindi cha katikati hapa, ndio nishakulia sasa kwenye ufugaji, na afu gharama ya chakula nini inanisumbua, kwa hiyo nikaanza sasa kutafuta kupunguza gharama.
Okay. So gharama ya so ni kwa mara ngapi sasa kuku anatakiwa apewe azolla? Ni kwa siku waga unapaga mara ngapi chakula?
Kwa siku. Azolla kwa siku, kwa mfano kuna siku moja nilivuna mashamba yangu mawili nilivuna yote. Kwa nikawapa mchana na usiku. Nikawapa usiku ile mpaka kwenye saa 4 pale ndio nikaanza kuwapa chakula cha kawaida.
Oh.
Kwa kuanzia mchana niliwapa asubuhi tu chakula chao hiki cha kawaida. Alafu mchana hivi nikawapa azolla. Kwa mchana wote nikawapa azolla hadi saa 4 pale. Wakamaliza azolla nikaanza kuwapa chakula chao cha kawaida.
Sawa sawa. Oh. Kwa hiyo haina limit, ni muda wote nataka kuwapa tu azolla zipo na wapaga tu wao.
Muda wote haina muda wote.
Ah. Sawa sawa. Na chakula kingine hichi hapo, si unaweza kuwa unafanya tu azolla unakuwa una mix tu na kwenye vyakula vingine vile ambavyo vina.
Una mix kwenye chakula hiki. Unaweza pia una mix una
Ah, hiyo haina shida yoyote.
haina shida.
Okay.
Kwa sababu azolla kuna protini nyingi hamna shida. Kuku protini ndio huwaga ni nyingi kwenye chakula chao.
Ah.
Inabidi iwe protini nyingi.
Na umesema waga unanunua chakula dukani. Vipi ushaanza kuanza kutengeneza chakula chako wewe mwenyewe?
Tengeneza chakula changu mwenyewe. Nimewaza lakini bado yani vifaa, kuanza kuchukua vifaa. Maana nikianza kutengeneza chakula changu mimi mwenyewe, waga natakaga tu nipate mahindi niandalie tu kabisa shamba lao.
Eh.
Yaani naenda nachukua mahindi, navuna mahindi yangu, naenda navuna soya zangu, naandalia.
Sawa sawa. So kuna mashine hivi sisi tunauzaga za kutengeneza chakula, pelletizer, ndio pelletizer. Azolla ni shilingi ngapi? Maybe kama hapa mtu ndo anataka saanze azolla, ili angalie kwamba kupiga hesabu kwa kununua chakula cha dukani na kuanza kufuga, kuzalisha azolla wewe mwenyewe, gharama yake ikoje?
Gharama ya azolla ni azolla hizi kuzinunua zenyewe kwanza ni 10,000 kilo moja. Kilo moja unapata 10,000. Alafu inabidi sasa ukanunua haya malailoni haya. Haya mita moja ni 3. Mita moja ni 3,000. Kwa haya wewe utaangalia sasa mwenyewe azolla zako unataka uziweke kwa ukubwa kiasi gani, kwa utapima mwenyewe hapo utaangalia.
So maanake hizi azolla ni kwa ajili ya, kwa mfano mtu sasa ndo anataka afanye matumizi sasa ya azolla hizi hapa. Anazitumiaje? Ni kuanzia kuvuna, kupanda mpaka nini aanze kuvuna pale na cost kiasi gani?
Kosti sasa hapo kama nilivyosema inategemea na ukubwa wa shamba lake mtu. Unaona? Kwa mfano mtu anataka ajenge shamba ambalo ni kubwa, hapo atapata sana gharama kwenye kununua haya malailoni. Atapata sana gharama. Lakini ukishanunua haya, mimi humu nimetengenezea, nimewekea miti. Mwingine anaweza akawekea mbao kwa pembeni humu. Kwa gharama kama hizo mbao hapo, hizi lailoni na hizi zenyewe hizi 10,000 tu. Ukishanunua kilo moja, ukishazimwaga tu kwenye shamba zenyewe zinasambaa. Hamna shida.
Yaani ndo amenunua sasa kilo moja hiyo hapo kuweka kwenye nylon, kaweka kwenye maji yake mpaka anza kutumia, anatumia siku ngapi?
Hapo ili zikolee sana, yani zisambae sana. Kama shamba ni kubwa, kuanzia siku 20.
Okay.
Siku 20 itakuwa zimesambaa kabisa.
Ndo akishaanza kuvuna sasa, akishaanza kuvuna ndo inakuwa continuous, hamna.
Yani atavuna leo, atakaa siku 3, atavuna tena.
Okay.
Anafanya interval ya siku 3.
Oh. Sawa sawa. Na anavyowalisha sasa, unaweza ukawapa jinsi kama walivyo hivi hivyo kuku moja kwa moja, au na kuna mbinu naitumia kuchanganyia kama ni
Hapana, haya mimi nawapa tu kuku hivi hivi kama alivyo. Hapa nikishachukua naenda na yasuruza na maji safi, naenda tunawapa kuku.
so inania effectiveness yake sasa umeonaje, yani kwamba kutumia haya hapa, kutumia azolla na before ambapo ulikuwa hutumii azolla. Je, hizi azolla zinasaidia?
Azolla zinasaidia, zinafanya kuku akue kwa haraka na kwa gharama ndogo. Unatumia gharama ndogo, kuku anakuwa haraka.
Sasa kwa mfano sasa hivi bei ya chakula ni shilingi ngapi dukani?
Bei ya chakula kwa sasa hivi grower ni 79,000. Kwa hiyo na usafiri hapo unaweza ukapata kama usafiri ni buku. Maana huwaga nachukuaga bodaboda, kwa hiyo ni 80,000.
Okay.
79,000 ile sasa ukiangalia ukianza ukachukua azolla kwa kila baada ya siku 3. Kila baada ya siku 3 unaweza ukawa unavuna azolla kilo moja kilo moja. Kwa hiyo unaangalia hapo unapunguza tu kwa idadi kubwa.
Ah, okay.
Maana kila baada ya siku 3 unapata azolla kilo moja.
So mtu anaweza akafanya tu anawapa tu kuku azolla, maybe ameishiwa chakula katu anawapa tu azolla peke yake.
Anawapa tu azolla peke yake.
Eh.
Na inawezekana sababu azolla zimecontain vitu mbalimbali. Kama nilivyokuambia kuna vitamini, kuna protini nyingi. Takribani kuanzia asilimia 24 hadi 30.
Okay.
Protini ni nyingi, alafu kuna madini mengine, kuna calcium, pia kuna nani, kuna chakula cha nguvu, kuna carbohydrate ambacho kinampa kuku nguvu. Kwa hiyo vitu mbalimbali vipo. Anaweza tu akawa anawapa azolla, pia anaweza tu akawa anawapa na pumba tu za kawaida basi. Kuku anakuwa tu vizuri.
Ah, kwa hata kama sio lazima sana ununue chakula cha dukani. Unaweza kuwa na azolla na pumba zako au mahindi whatever, ukawa unachanganya kwa hapo.
Unaweza ukawa na azolla unachanganya. Mbona kuna watu wanachanganya?
Au. Okay.
Kuna watu wanachanganya.
Sawa sawa.
Kuna formula unafuata unachanganya.
Au. Na mtu ambaye anataka azolla sasa kupitia wewe anakupateje?
Azolla, mtu ambaye anataka azolla. Mtu anataka azolla inabidi sasa hapo ani contact mimi.
Okay. Sawa sawa.
Yani contact hapo tuweze kujua tunafanyeje.
Hamna shida, tutaweka namba yako kwenye description box pale, mtu akitaka huduma yako moja kwa moja then atakutafuta.
Hamna shida.
Okay. Shamaliza buba.